Yes, bwana, moja kwa moja naweza nikasema waliwahi kuzungumza Waswahili na kusema kwamba mapenzi kikohozi, na pale ambapo linakukuta basi ni vyema ukaweza kuzungumza. Na hili naweza nikathibitisha kwamba katika kipindi hiki hakunaga mapenzi ya siri, kwa sababu hata nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli Simba ameona ya nini yeye kuendelea kuteseka katika kiza kinene katika harakati zake na mahusiano yake na binti Zuhura Osman ambaye tunamtambua almaarufu kama Zuchu. Nguli wa muziki wa Bongo Flava amekuwa akihusishwa kuwa na mahusiano na Zuchu kwa muda mrefu, lakini pia vile vile watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi, lakini wamekuwa wakikosa majibu. Hatimaye sasa nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli ameona ya nini kuendelea kuteseka, ya nini kuendelea kuweka mambo kizani. Hatimaye tunatambua tarehe 22 ya mwezi huu wa 11 ilikuwa ni kumbukizi ya kuzaliwa ya binti Zuchu, na hivyo basi nguli wa muziki wa Bongo Flava ametumia siku ya leo kuweza kumpost mpenzi wake na kuweza kuzungumza na kuweza kuweka caption moja kubwa sana. Nguli wa muziki wa Bongo Flava ameweza kuzungumza maneno makubwa na mazito hususan kwa mpenzi wake. Naweza nikasema hili ni jambo kubwa na watu wengi sana nimeona comments zao, na hivyo tuweze kupata kile ambacho ameweza kukizungumza nguli wa muziki wa Bongo Flava akiwa anathibitisha mahusiano yake na Zuchu. Ikumbukwe kwamba Zuchu yupo nchini Marekani ambako anaendelea na show zake. Sasa anakutana na ujumbe mzito kutoka kwa kipenzi chake, lakini pia vile vile wameweza kuposti baadhi ya video ambazo naweza nikasema hizi zilikuwa ni siri, kwa maana kwamba zilikuwa ni siraha ambazo watu maybe waliweza kujiwekea ili kuweza kuona mambo yanazidi kwenda vizuri. Sasa moja kwa moja nguli wa muziki wa Bongo Flava yeye amezungumza na kusema kwamba this week we celebrate the reborn of the gifted, creative, loving, talented and humble gift that Tanzania has been blessed with official Zuchu. Thank you for continue making Wasafi and Swahili women in the whole Africa continent proud. Ni faraja kuona ulipoanzia hadi sasa kufikia kuwa miongoni mwa icon kwenye bara la Afrika siku zote. Kumbuka kila kazi ina mitihani na changamoto zake. Jitihada ukiipokea kila jitahidi kuipokea kila inapokuja na kutafuta njia sahihi ya kuweza kushindana nayo ili uweze kuishinda. Maana tafsiri sahihi ya mitihani ni kupanda daraja baada ya maana ya kupanda daraja baada ya kufaulu. Mwenyezi Mungu akupe baraka, akulinde katika maisha yako na safari yako hii ya kuchangia kuonesha dunia kuwa Afrika tumebarikiwa kipaji kiasi gani. Remember, Lion loves you always. Akaweka pale emoji ya ua, lakini mbele akaweka emoji ya kopa kwa maana ya love, lakini pia vile vile akaweza kuweka cheers. Jamani, hii inaweza nikasema nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli akiwa anamuishi mpenzi wake. Moja kwa moja watu wengi sana wameweza kuzungumza hapa, najaribu kuweza kupitia comments mbalimbali namna ambavyo watu wameweza kuzungumza. Aunty Ezekiel anasema kwamba ila Nasibu Abduli akanyosha mikono juu. Mama Dangote ambaye ni mama yake na Diamond ameposti na kusema kwamba Bigi akanyosha mikono juu. Huyu official Baba Levo akasema kweli baba. Lakini pia vile vile kuna Juma Lokole anasema jamani wa Mbeya, kikao hapa leo naanza, please nawapatia. Na pia vile vile nawaita. Huyu Adela Tili anasema ila video ya mwisho iongezewe dakika, sijapenda jamani, kwa sababu video zote nimeweza kukuwekea hapa hapa Matukio Online TV, lakini naendelea kukuwekea comments za wadau zimekuwa nyingi, lakini huo ndio ujumbe wa nguli wa muziki wa Bongo Flava. Nini maoni yako? Moja kwa moja Simba ameona isiwe kesi ya nini kuweza kulia gizani, lakini huyu Masharavu anasema ndugu Diamond Platnumz na umbea wangu wote official Zuchu, sijui Simba kasemaje kwa sababu katumia lugha ya kigeni. Huyo ni Masharavu. Nini maoni yako? Drop comment yako, baki nasi Matukio Online TV, lakini tutaendelea kukusogezea taarifa zote kwa sababu hii inaweza nikasema ni exclusive. Baki nasi, asante sana.